Tu.
Naweza nikasema baadhi ya media au baadhi ya vyombo vya habari haviwatendei haki warembo wetu.
Ndio.
Nitakuwa nimeongea uongo?
How?
Of course, kwa sababu tumeona picha za wanafunzi wa kidaktari wamekuja Muhimbili pale, walipigwa picha wakasema hawa ndio wenyewe, lakini nikikuangalia Nasra hapa nashindwa kuinuka.
Yeah.
Sio swali hilo. Hilo sio swali.
Nakuja swali langu,
Aha. Nenda kwenye swali ya kujibu.
swali langu moja kubwa mzito, mbali na kuwa train hawa watu wanapokaa kambini, kitu gani mnawafundisha ambacho wakiondoka, hata kama ameshinda Miss Tanzania au hajashinda, anakuwa amegain katika msimu wote wa Miss Tanzania?
Ndio. Ndio. Okay. Kwanza kabisa Miss Tanzania it's a platform inayomuinua mtoto wa kike. So ndani pale kunakuwa na sponsors and all that. So kwenye sponsorship kuna ile kama watu wanataka ambassadors, right? So mshindi au mrembo ambaye atapendekezwa na sponsor yoyote ataweza kufanya kazi naye. And apart from that, kambini tunajifunza heshima, adabu, kupendana, kuwa na ushirikiano and all that. So mrembo anavyotoka pale anakuwa different from how alivyokuwa ameingia kambini. Aliingia na tabia hii, lakini at the end of the day kukaa na wenzake kunampelekea abadilishe tabia yake ya kwamba mimi nilikuwa na tabia udokozi, right now niko na wenzangu, siwezi nikaiba.
Ah. Mbona udokozi?
Yeah. Yani inakuwa unaweza kujitune ya kwamba siwezi nikaiba.
Sijapata.
Hata akitoka pale, hata akiwa nyumbani au wapi, she cannot do that. Tayari ameshakaa for almost a month. Unajua kitu hujafanya muda mrefu inakuwa shida tena kukirudia.
Sure.
So yeah, it's a
DC.
Yeah.
Mr. Right Season 4 is proudly sponsored by Sokabet, Amua ushindi wako.